Asante sana Wakenya. Kwa majina naitwa Nuru Okanga. Jamaa wa Azimio, kila mtu anajua, na kesho ndio siku kubwa. I hope holiday inaanza kesho ama weekendi inaanza kesho, itaenda mpaka Friday. Wataenjoy kutoka Friday, Sunday, Saturday, Sunday. Monday hatujui tena vinara watakuja na mbinu gani, kwa sababu kila wakati kuanzia kesho, yani kuanzia hii mwezi na hiyo mwezi ingine, kwa kila masaa breaking news, breaking news. So hatujui tena Monday vinara wa Azimio watakuwa na breaking news gani. So sisi kama watu wa Azimio tumesema ya kwamba maandamano iko kwa katiba, na naambia Kindiki, Gachagua, William Ruto waende wasome article 37. Wakishamaliza hiyo kipengee warudi wasome article 1. Wakishamaliza hiyo kipengee warudi kwa media watujibu imesema nini, sababu mambo ambayo Raila Odinga anafanya imepewa ruhusa na katiba yetu. Kila raia mwananchi kama amefinywa ako na haki ya kujiexpress, na tumeona watu wa Kenya Kwanza wakijipiga kifua sana, wakisema ya kwamba tukienda maandamano tutaona cha mtema kuni. Mimi nataka niambie watu wa Kenya Kwanza, watu wa UDA, nyinyi kesho mfanyeni venye mnataka, kujeni mtufanyie venye mnataka, ama mfanyie Raila venye anataka. Nasikia jana juzi Kindiki anasema ya kwamba ati Uhuru Muigai Kenyatta former president ndiye anafandi vijana wa Mungiki kuchoma inji. Mimi nataka niambie Kindiki, uko na evidence ya kutosha ya kwamba Uhuru Kenyatta ndiye anafandi vijana. Funga akaunti ya Uhuru Kenyatta na ushike Uhuru Kenyatta uweke ndani. Kama uko na evidence ya kwamba Raila Odinga anafandi vijana wachome inji, enda ushike Raila Odinga na ufunge akaunti zake. Lakini hii mambo ya kukuja kwa media kutuambia tu oh, Raila Odinga, Uhuru Kenyatta, Raila Odinga, Uhuru Kenyatta, sisi kama raia hatuna power. Power mnaona nyinyi ndio mko na power. Option ni mbili, uende ushike Raila Odinga, ama kama unaona uweze shika Raila Odinga ushukishe maisha chini. Sisi hatutaki mambo ingine, na lazima reform ifanyike. Raila Odinga saa hii ile kitu amefocus nayo, amefocus ya kwamba mtoto wa maskini akisimama kiti ya president apewe haki yake, sio ya kwamba ati mtu akisimama kura ya president watu wanakaa mahali wanabeba pesa kwa gunia wanapelekea IEBC, IEBC wanachagua mtu, na ili hali ya IEBC tunawalipa mshahara kuanzia Januari mpaka Januari. Kazi yao wanafanya tu after 5 years, kazi ya siku 2 ama siku 3 imewashinda. Kwa hivyo sisi kama watu wa Azimio, Raila Odinga yule mnaona saa hii, yule mnapigana na yeye, yule mnasema mtamuua, sijui nimesikia Ruto akisema juzi, president mzima kama wewe umechaguliwa na mwananchi, huwezi simama juu ya gari useme ya kwamba ati hata wewe Uhuru Kenyatta ukileta usipoachana na huyu mzee nitakusafirisha na yeye uende na yeye nyumbani, kumaanisha ya kwamba umeweka masniper. Na mimi nataka niambie Ruto, nikiwa hapa, nataka nikuambie, nikueleze ukweli. Wewe hujui mashabiki wa Raila Odinga wanakaa namna gani, ama hujaelewa Kenya iko namna gani, ama hujaelewa ni nini umeingia kwa uongozi kufanya nini. Mimi nataka nikwambie, kuguza Raila Odinga kumuua ni kama kusema ya kwamba inji igawanyike. Hiyo ni ukweli wa mambo, na hiyo tusibembelezane, na hiyo mimi nakwambia for free. Hata wakati wa Uhuru Kenyatta, hii ujinga ambayo tunaona saa hii haikukua, lakini maandamano Raila Odinga alikuwa anafanya. Nimeona ukikuja kwa social media ukisema ya kwamba ati huyu mzee wa kitandawili alifuruga 2007 akapewa nusu mkeka. Ruto, acha kudanganya wananchi. Unajua ya kwamba 2007 Kibaki hakushinda election, Raila Odinga ndiye aliwin election, Ni vigumu sana venye unakuja kudanganya watu ili wafurahie, na ulikuwa pamoja na Raila Odinga. Kwa nini ulienda ICC? ICC kuna ndugu yako, ICC kuna shemeji yako, ICC kuna kazini yako mwenye ulikuwa umeenda kuona. Mimi nataka niambie Ruto, kuwa na heshima na Wakenya, kuwa na heshima. Heshima ni kitu ya maana. Kama umeingia kwa ofisi na hujui ni nini umewekwa kwa ofisi kufanya, tafadhali resign uende nyumbani. Na kama ni ngumu, itabidi sasa hii kiti wanajeshi wachukue for 90 days, kwa sababu mahali imefika tumechoka. Jana tumeona umechukua security ya Raila Odinga, umechukua security ya Kalonzo. Mimi nataka niambie William Samoei Ruto, Raila Odinga ana haja na maaskari. Raila Odinga ana haja na ulinzi ati government imngoje. Raila Odinga ako na vijana wale wanamngoja, ako na wale security private wake ambao ametrain wale wanamlinda. Kwa hivyo kutoa security ya Raila Odinga ati ndio Raila Odinga aogope kuitisha maandamano, hiyo umegonga mwamba. Na mimi nataka niambie Raila Odinga, usiangalie nyuma, usiangalie nyuma, mbele ni mbele. Tupambane na huyu jamaa tujue mjinga ni nani. Watu wa Azimio na UDA ni nani mjinga? Kwa sababu Ruto anajipiga kifua sana. Ruto ukimpea nafasi atajipiga kifua zaidi. Tutaenda hiyo maandamano, wale Ruto atafanikisha kuua auwe, wale watabaki tena wataamkia Thursday, wauliwe tena waamkie Friday, tena tungojee Monday tutapanga mbinu gani? Kwa sababu hatuwezi kuwa na nchi ambayo nchi ni ya udikteta, ati upinzani ikiongea zaidi ya wabunge wa Azimio 50 wamenyang'anywa security kwa sababu wanatetea raia. Sisi tumesema wale wabunge wamenyang'anywa security pamoja na Kalonzo pamoja na Raila, raia wako tayari kumlinda. Hiyo ndio kitu mimi najua, na watu wengi wamenipigia mimi kwa sababu namba yangu ni selebu kama mimi mwenyewe. Watu wengi wamenipigia, wameniambia niambie Raila Odinga, ukijaribu kusimamisha hii maandamano, wananchi wenyewe sijui mimi wameniambia nikwambie, na ndio nakwambia usijaribu kusimamisha maandamano kwa sababu iko kwa katiba. Article 37 inaeleza maandamano. Article 1 inasema power iko kwa mwananchi. Number 2, William Samoei Ruto, wale maaskari umefuta kazi wote kwa maandamano, warudishe kazi, kwa sababu imekuwa tabia ati makomishona wanakaa nyuma wana order rusha risasi, rusha tear gas. Askari asiporusha jioni anaenda kufutwa kazi. Nataka napeana 24 hours. Ruto, uwe umerudisha maaskari wote wale umefuta kwa kazi. Mimi usifikirie hii government yako hatupati information, tunaipata na maaskari wengi wako nje kwa sababu walikataa kufuata rules. Tafadhali maaskari wote wale Ruto umefuta kazi, na wale ambao umenyima marupurupu kwa sababu hawajafuata amri yako, pea watu marupurupu yao, rudisha hao kazi yao. Si wewe umeandika kazi au maaskari umewakuta hapo. Wakati wa Uhuru walikuwa hapo, wakati wa Kibaki watu walikuwa hapo. Kwa hivyo mimi naambia Uhuru, Ruto, umeonyesha udikteta na tumeshaona na tumechoka. Tabia ya Moi imekuingia, alafu umeongezea na tabia ya Museveni ambaye amezeekea kwa kiti, hata kukula akuli, amezeekea hapo. Mimi naambia Ruto, heshimu wa Kenya, heshimu polisi. Wacha kutumia polisi vibaya kuwaforce kufanya zile vitu hawataki. Jana ulikuwa na mkutano, uliita mkutano State House kuhusu maandamano ya kesho. Hatunalazimisha polisi wapige watu risasi kwa sababu wanaandamana. Wale vijana ambao wanaandamana wako njaa, na nyinyi ndio mnafanya maandamano inaharibika, kwa sababu mnapoanza kurusha tear gas, mwananchi pia inafaa ajitetee. Mbona msiache maandamano, watu waandamane na amani? Mbona mnaita vikao? Sasa umetoa makomishona wote Kenya mzima, umewamwaga hapa Nairobi juu ya kesho. Sisi hatuogopi. Mwanaume anakufia mahali popote. Unaweza kuwa unatembea na unaanguka chini unaenda, Unaweza kuwa unalala kwa kitanda na unakufa tu. Kwa hivyo hiyo marisasi yako umetupangia, we panga, bora usiguze Raila Odinga. Hiyo nimekuonya, hiyo nakuonya for free, bora usiguze Raila Odinga, maisha yake wachana nayo, kwa sababu after all Raila Odinga hakuna kitu anapigania ati ikuwe benefit kwake. Huyo mzee ako na pesa mingi, ako na uwezo wa kufanya kila kitu. Kwa hivyo mimi nataka niseme ya kwamba mambo ya kesho, sisi tuko sawa, tumejipanga.